Habari ni utata.
Langu jina naitwa Nanga. Leo nimesimama mbele yako hapo kwa ajili ya kukupasha habari ndani ya Habari ni Utata. Mimi niko maeneo ya Goba hapa Kizuiani, niko Goba hapa Kizuiani. Leo nimesimama na mtu maarufu kabisa, nimesimama na mtu mashuhuri kabisa, ni mtu ambaye yeye mwenyewe ndo anajua anachokifanya. Nimekutana naye kama bahati nasibu kabisa. Ndugu yangu, habari?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Shughuli zinasemaje?
Tunashukuru Mungu.
Mimi nimefurahi kabisa kukutana na wewe na tujadili mambo mawili matatu kuhusiana na serikali yetu inavyoenda.
Ndio.
Sawa. Natamani nikuulize kitu kwa niaba ya vijana wengine, kwa niaba ya watu ambao wanatutazama. Wewe unahisi wingi wa wabunge wa chama tawala bungeni, unahisi ndo sababu ya kuitikia kila kitu, kila hoja bila kupinga, ama serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inapiga kazi kiasi hatuoni makosa, wabunge hawaoni makosa kwa ajili ya kuelekeza serikali? Kwa sababu wabunge wapo bungeni kwa ajili ya kuikosoa serikali, wabunge wako bungeni kwa sababu ya kuelekeza serikali. Sasa wewe unahisi wingi wa wabunge wa chama tawala ndio kinafanya tusiwe na ukosoaji wowote, kila kitu kionekane ndio, au mama anafanya kazi inavyotakiwa?
Mimi binafsi hapo cha kusema kwamba mi naona wanahangaika tu. Yaani wanajisumbua. Kwa sababu gani? Kujaa watu sehemu moja hamkatazwi.
Ndio
Hiyo inaruhusiwa kwa sababu Tanzania tu yenyewe ni nchi ya amani.
kweli.
Sawa bwana. Lakini unakuta watu wamerundikana sehemu moja, wanafanya kitu kimoja, ila wengi wao pale ni pumbalesi.
Ndio maana nasemaje, wingi wa wabunge wa chama tawala bungeni unahisi ndio sababu ya msingi tunakosa vitu kuvikosoa, au serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya vitu vitakavyo?
Sawa, wasanii sasa hivi tupo wengi. Ukiangalia kwenye upande wa uigizaji, wasanii kibao. Ila sasa ukichunguza hao wasanii wenyewe ni pumbalesi, yani hamna kitu. Au waimbaji sasa ndo sikwambii. Wasanii wa kuimba ni wengi, mtu paka unakaa sometime unatumiwa nyimbo WhatsApp, unaisikiliza hivi unasema, huyu ndugu yangu kaamua kuimba au kuchezea hela. Lakini ukiangalia kuna watu kweli wana vipaji husika, vipaji wamejaliwa OG, hawana sehemu ya kujipush. Sasa wewe ambaye umekaa hela yako unaenda kuichezea kipumbavu pumbavu, unatuharibia sanaa yetu, unaongeza tu wingi. Kwa nini hiyo hela yako usimpe huyu ambaye mwenye kipaji chake OG? Na sio kama hatujuani, tunajuana. Mimi najua kabisa huyu mwanangu huyu mkali. Ila mimi sasa nataka nifanye janja janja niwe mkali zaidi yake. Hapo ndo tunagushi vipaji. Sijui unanielewa vizuri? Hiyo haitakiwi, hiyo inaitwa roho mbaya. Pain wazungu wanakuambia, yani roho mbaya.
Sawa sawa, umezungumza kitu kikubwa sana, na hicho ndio nadhani ni vitu vinavyokwamisha vijana wengi sana. Lakini swali nilikuwa ninachouliza mimi ni kuhusu mwenendo wa serikali yetu. Tunatakiwa tuwajuze watu wanaotutazama mwenendo wa serikali yetu. Kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea mara kwa mara ndani ya nchi ya Tanzania, si unaelewa, hususan serikali. Kuna mikataba mingi tumeingia, kuna miradi mingi tunaifanya, kuna vitu vingi tumeviagiza, kuna mambo chungu mzima tele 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 kwa tele, si unanielewa? Maana yangu iko hivi, hivi vyote tunavyovifanya, mikataba tunaoingia, miradi tunaoifanya, mashauri tunaoingia na wenzetu, ni kweli tuko sawa sawa, ama wingi wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi bungeni, wabunge wa chama tawala bungeni, ndio sababu tunashindwa kukosoa baadhi ya hoja kwa wingi wao, ama serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi ipasavyo kiasi hatuoni pa kukosoa? Hilo ndio lilikuwa swali. Wewe unaonaje?
Ifike hatua mwenye kipaji ni ana kipaji tu. Eti sio kisa mwenzio ana kipaji, eti na wewe unataka umo umo ujiingize uonekane wewe una kipaji. Hamna hiyo. Bro, that's bullshit wazungu wanakuambia. Au vipi? Mwenye kipaji ni ana kipaji tu. Wewe hauna kipaji, baki kuwa shabiki. Sasa mtu unamkuta eti ni shabiki yako kabisa, anakufagilia wewe una kipaji chako unafanya vizuri. Mwisho wa siku eti unajikuta yeye ndio business partner. Yaani so kama anakusupport na yeye anafanya kazi hiyo hiyo. We vipi baba? Fanya kazi ambayo upate wewe hela, sio unaiga kipaji cha mwenzio. Wenye vipaji tutakuwa wangapi? Wengine wabaki.